Sasa nimewaiteni hapa.
Ndio mkuu.
Katika kuwaiteni nataka tujadili jambo moja. Inaonekana sasa hivi mmekuwa wazembe sana vijana wangu. Manake huu mwaka tokea uanze tujawahi kusikia mtu kafa. Watu wanalima, watu wanachimba madini, wanapata hela. Sisi mashambani kwetu tunalima wenyewe. Tunashindwa kuchukua misukule. Nyinyi inaonekana kama mfanyi kazi. Sawa eh?
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ili niamini kama kweli nyinyi mnafanya kazi, leo hii inatakiwa kazi ianze kufanyika.
Ndio mkuu.
Watu wasilale kwa kujiachia.
Ndio mkuu.
Sawa eh?
Ndio ndio.
Mimi nitakaa hapa na waangalieni.
Ndio mkuu.
Je, kweli mnafanya kazi kweli kweli? Wanatakiwa watu wakiamka asubuhi wamechoka. Umesikia?
Ndio.
Sana kupata taarifa hizi.
Oka. Wengine yani kwa mfano wanaotembea usiku mnapanda migongoni kwao.
Ndio.
Maana kuna wengine usiku wanaenda siku kwa wanawake, siku kwa wanaume, wewe panda kwenye mgongo wake.
Sasa mkuu.
Naam.
Huyu watu wana makosa gani?
Sasa wewe unaonekana kwa sasa unataka ukiuke masharti. Sasa tuangalie makosa.
Aha.
Sasa tuangalie makosa.
Kubadilikia sasa hivi hapa tuna muda sana hatujapata kitoweo.
Basi utanisamehe mkuu, utanisamehe.
Hatuangalii makosa sisi.
Aha.
Maana kuna wengine wanajifanyana wanajua kutafuta hela. Kuna wengine wanajifanyana wanajua kuzaa. Kuna wengine wanajifanyana wanajua kulima. Kuna wengine wanajifanyana, yani hao ndio sisi tuna shida nao.
Safi sana mkuu, kama tulikuwepo wote hivi.
Sasa unasema wana makosa gani? Ulikuja kufanya nini hapa?
Utanisamehe, utanisamehe mkuu. Nisamehe mkuu. Naomba nisamehe mkuu.
Sasa kukusamehe kwako natakiwa niletee mguu wa mtu. Paja la mtu lete.
Hapa sasa mkuu utakuwa umenikomesha, sio huu sio mkataba huu.
Mnamuona huyu?
Tumemuona.
Sasa huyo anadharau eh?
Basi
Dharau kama hawezi atoke kwenye kikundi chetu.
Tunachukua mwanao.
Hapana hapana hapana. Nitafanya kile niwezavyo mpaka
Ndio mkuu.
Eh?
Nitafanya kile niwezavyo. Bwana Mai, msijali. Nitafanya kila niwezavyo, nitafanikiwa kwa mguu.
Umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo saizi hapa natakiwa muondoke.
Sawa mkuu.
Ndio mkuu.
Mwende mkafanye kazi.
Ndio mkuu.
Na wewe unaleta lini paja nilikwambia?
Kesho kama saa 8 usiku.
Kesho saa 8 usiku eh? Nakutana hapa hapa.
Hapa.
Na mimi mwende, mimi nitasubiri hapa hapa.
Sawa mkuu.
Nataka mletee data kama je mnafanya kazi watu wangapi, mnatesa watu wangapi leo.
Sawa mkuu.
Mmenielewa?
Ndio.
Haya. Safari ianze. Hapo yule anajifanya na kidomodomo sana yule. Oh, maana sijui sisi tunapata faida gani na makosa gani, ole wake nitamwona akirudi.
Tumechukua damu yao. Sasa ni damu ile.
Sasa hii wapo watatu. Sasa hii.
Mshiriki. Nishachukua damu zake. Huyu, huyu na huyu.
Ni wangu huyu.
Huyu eh? Sawa. Haina shida. Kila mmoja na wako. Kila mmoja na wake. Kila mmoja na wake. Damu yao, damu yao chukua kidogo kidogo damu yao. Kwa sababu sasa damu inakuja nyumbani.
Chagua kumpenda wenda hapa.
Amtola hiyo. Tumtola kanaonaje? Na mtu akanaonaje?
Huyu wangu huyu.
Wako. Tena kwa ndio washiriki. Tena kwa sababu gani?
Masumbuko. Ai wangu.
Ah, ile mtu nani?
Mtoto tunataka kumtengeneza.
Nyala huyu ndo gaya kada idajikira. Ah, mtole mwe.
Tumchukue huyu mkubwa.
Ah, tumtola.
Eh?
Tumchukue.
Tumchukue huyu.
Eh, tumchukue mkuu. Hali na kwa kipancha chako leo.
Alo, kuna nyama kuna hata.
Tutoke naye sasa.
Eh?
Tutoke naye. Haya. Naam. Fanya haraka. Haya, haya.
Fanya.
Haya. Ndio kaka.
Ah, ndugu yangu.
Ndio.
Wapo nimekuja tena sasa. Kuna maisha mwanangu ni mbaya sana. Tena sana. Shambani kwangu kule. Kuna eneo mimi nikalima. Sasa kuna mwenyewe ndio nikalimaje?
Sasa kulima nini unataka upande kwa tarehe?
Pale bustani ya mchicha mchicha.
Vijana habarini hapa.
Ah, safi, karibu karibu.
Kwema hapa.
Safi, karibu karibu.
Habari za uzima.
Kwema bwana.
Kwema za kupumzika.
Njema.
Ah, safi.
Naona mpo hapo mnapiga piga story bwana.
Eh, bwana, karibu sana.
Asante bwana.
Karibu sana kiti cha
Asante sana, habari za kazi bwana.
Ah, safi safi.
Ah, naona mnatulia hapa.
Ndio, habari za kutoka huko.
Ah, huko bwana salama bwana.
Ndio, karibu sana.
Ah, asante. Bwana.
Lete mapya sasa.
Aha. Bwana, mimi hapa nakuja hapa kuhusu ujumbe wa Mungu jamani. Mpo tayari kusikia kuhusu neno la Mungu kidogo?
Ah, tupo tayari kusikia.
Kweli?
Mungu?
Mungu.
Tupo tayari kusikia, hebu lete Toa kwanza maana tuone.
Wewe Mungu wako mjue jamani.
Ah, sawa sawa lakini.
Aha.
Sasa kwenye Mungu hapa na mashaka napo. Eh, tuwe kaka.
Kwani una wasiwasi ndugu yangu?
Hapana, hapana. Leta ajenda mjomba.
Unajua maisha ya sasa hivi ndugu yangu, bila Mungu hakuna kitu.
Ndio. Kwa hiyo maneno ya Mungu yametoka humu.
Eh? Ndio kitabu hiki. Yaani kusomea kidogo.
Hebu tu hapa utangulizi.
Aha, yaani kuhusu ujumbe wa Mungu katika kitabu hiki, kuhusu fungo nasema kutafuta marafiki juu ya Mungu.
Ah, sawa, twende. Leta ajenda.
Yaani maana yake marafiki wa Mungu. Yaani kama nyinyi hapa, yani vijana kama nyinyi hapa, kama mimi hapa kijana yani. Ndio nipo hapa mbele zenu hapa. Unaona? Yaani nipo hapa mbele zenu, yani kuhusu kumrudia Mungu. Unaona? Kuhusu tunaachana yale matendo ambayo ya zamani. Mara ya kwanza pengine ilikuwa usharati, wizi, nini. Kwa hiyo mambo kama haya Mungu hataki kutoa marafiki kama hawa. Yaani Mungu anataka marafiki ambao wanamfanyaje? Wanamwamini, kumfuata yeye kuhusu katika mwelekeo vizuri ya kuhusu msafara kwenda mbinguni.
Sawa, tumekuelewa, tumekuelewa, tumekuelewa. Hivi wewe unafikiria wewe Mungu unamjua?
Mungu? Mungu mimi namjua kuhusu imani.
Usha kumuona?
Ah, kumuona Roho Mtakatifu namuona.
Umeona?
Wapi?
Kwenye Roho Mtakatifu ananiongoza.
Acha uongo ndugu yangu wewe.
Roho Mtakatifu umeona wapi?
Ndio kiroho.
Wapi?
Au nataka muone mtu yani macho ya kiroho unatazama katika yani roho yako na Mungu.
Sasa sikiza, sikiza kwanza.
Unaona? Naam.
Macho kiroho kama unavyosema wewe, wewe na Mungu wako tabaki na Mungu wako. Sisi tuna stori zetu hapa tofauti na huyu Mungu juu. Sisi tuishi kumtegemea Mungu.
Jamani.
Sio, umeelewa?
Mbona mpo hivi?
Mungu sisi hatumjui, nakwambia ukweli yani.
Kwa hiyo mpaka unapata uzima kutembea nini, nguvu unapata sasa hivi hapa.
Nguvu zinakuja baada ya kula msosi.
Tena sana. Sana.
Jamani, pole sana.
Sawa?
Ndio maana nilikuwa na story yangu nimekuja hapa, nimefika muda si mrefu nilikuwa na story yangu naongea na jamaa, umeleta story ya Mungu, alafu sasa story ya Mungu mara nimesha mwana roho, nimesha mwana nani?
Mungu asaidie hawa.
Mimi roho sijawahi kumuona na Mungu simjui na
Kwanza roho ni nini bwana?
Roho. Roho ni kitu kile ambacho kinakaa katika ndani ya mwili wako. Unaona? Au
Tumboni, kichwani, miguuni, wapi?
hewa hii. Yaani roho kama hewa fulani hivi.
Wewe hauna akili. Ewa roho.
Bwana kama duda ya soka zako bwana.
Bwana toka bwana hapo. Ndio.
Jamani, mbona?
Kawatafutu wengine.
Oya. Huyu ndio ulimuita nyumbani kwako ndio aje aongee story.
Sijawahi kuona naye mtu kama huyu, ndio kwanza leo. Kwanza toka.
Kama ikiwa kama nyumbani kwako naomba mfukuze atoke uende na story zetu, kama unamtaka basi. Na mimi nitoke, ubaki na mwenzako.
Bwana, unatoka na kitabu chako kwa wahubiri wengine, lakini sio sisi.
Jamani.
Hatutaki mahubiri ya aina yoyote. Kwa sababu inaonekana wewe ni mchungaji afu muongo, neno la Mungu haulijui.
Unajua sasa hivi bwana vijana. Sio uongo. Unajua sasa hivi vijana, yaani vijana wa sasa hivi sijui wanaharibika kwa nini yani.
Basi labda tukuhakikishie sasa. Sawa, tukuhakikishie kwa ukweli uko hivi. Sisi tuna Mungu wetu. Sio Mungu unayemjua wewe.
Mna Mungu. Mungu gani?
Ndio Mungu unayemjua wewe.
Mimi namjua Mungu wa mbinguni.
Sawa. Huyu wa kwako sasa.
Nyinyi mnamjua Mungu.
Sisi tuna Mungu wetu na hatutaki wewe tupatie tena.
Hao ambao washirikina.
Ushirikina wapo, nataka kuchunguza mambo ya watu ndugu yangu. Ushirikina wapo?
Manake Mungu wenu, mimi namwamini Mungu ambaye aumba katika mbingu na nchi.
Na watu Biblia yako toka naye bwana.
Huyu ni Mungu ambaye mimi namwamini.
Na wewe bwana, basi mimi niko na ndugu yako.
Nyinyi mnamwamini Mungu gani?
Bwana, sisi tunaomba utoke bwana. Utoke.
Hayo mambo ya ushirikina nini?
Umeona wapo shikini? Umeona?
Manake sasa hivi vijana wa sasa hivi yani mimi naona mara ya kwanza kufika katika vijana kama ni hapa na kuongea na mada kama hiyo.
Ndio wanasumbuka.
Bwana wewe, kama watu wa kwao manake mimi Mungu wangu tena ingia nyumbani kwangu huyu ningisha mtimua muda.
Hapo unasema Mungu mjui?
Mimi na Mungu wangu na Mungu wako wewe bwana.
Mbona?
Kwanza
Jamani.
Bwana, naomba utoke.
ngoja kwa matumla. Ngoja.
Naomba utoke.
Jamani.
Wewe.
Mungu asante hapo.
Naomba utoke.
Watu wengine bwana. Mungu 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 nani?
Mungu akamhubiri nani bwana wewe?
Sisi bado nikana stori zetu eti Mungu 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 asema nini? Yeye Mungu ameona mara roho, mara Mungu.
Sisi tuna mpango na Mungu bwana.
Mimi roho yangu inadonda tumboni huko ya Mungu roho yani.
Atakuchanganya tu. Na bwana nilivyomwagia maji.
Afadhali maana mimi nikimshika huyu matumla huyu hapo matumla huyu leo angemuishia huyu.
Na mtu mwenye mfupi kama
Yaani mimi yani leo nipata kesi juu yake.
Mungu nani?
Mbavu sana. Sasa ndugu yangu
Sisi tuna Mungu wetu bwana, ndio.
naona yuko nikanipotelea muda na story yangu kwanza imeniisha kabisa, sina moto na story hapa. Tukutane ule muda.
Haina shida.
Mimi naomba ni saa 6.
Sita ulisema? Okay.
Basi mimi naomba nikuache.
Haya.
Huyu matumla huyu ngoja ni naye kwa sababu kuna watu kama hao nitakutana nao babani huku niwanyoshe.
Ndio. Haina shida. Haina shida.
Haya.
Basi Mungu akipenda bwana.
Haya ndio haina shida.
Sina. Najua bado kufika muda mrefu sana.
Asante.
Sasa cha kuchezea kwetu hapa. Na kiu.
Kiu tena?
Kiu kaka.
Yaani unamaanisha kiu yani ya damu?
Damu ndio.
Nimekumbuka.
Ndio.
Ipo.
Ipo wapi kaka, unataka na kiu ninywe?
Tena kibao.
Wewe kaka usiniambie ndugu yangu.
Kaka, Masumbuko.
Naam.
Usiwache kwa hili. Hili
Leta sasa tena tunywe. Ndio hiyo hiyo.
Umeona?
Ishanukia.
Sasa
Hata ulivyoomba tu ka nikajua kabisa inanukia ndio hii.
ndio hiyo baba.
Hapa bado mtoto mchanga kabisa damu.
Si ngwani kabisa.
Damu wewe.
Nagambia kunoga kwa kupenya hapa paka la kumoyo.
Ah.
Kunoga kaka hapa kunoga.
Mwenzangu umechangia damu. Sasa ngoja mimi niombe kikombe.
Kikombe?
Eh.
Bila kikombe wewe utamaliza wewe. Mimi nakujua kweli wewe. Kwenye damu?
Eh.
Damu wewe? Wewe damu mimi nakujua.
Ngoja nichukue kikombe kaka.
Achukua kabisa.
Wewe mwana Matumla. Wewe kuliko kikombe changu cha kunywa damu kile na kiomba mkononi hapa niletee sasa hivi.
Sasa usilete kikubwa sana mwisho kumaliza. Leta kidogo kile.
Na kunywa damu kile. Mwana Matumla. Niletee kile kikombe changu cha kunywa damu kile kidogo kidogo kabisa kile. Maana kiwa kile kikubwa kile naweza kumimina yote kuisha, afu baadaye kile kibana mbili huku tupate cha kunywa. Haya mwana Matumla, niletee kikombe cha damu kidogo kidogo.
Kidogo kweli.
Kidogo kidogo tu. Haya haya. Kikombe kidogo kile. Nisema kikombe kidogo kidogo sasa ndio hiki.
Hiki ndio
Umekiona? Kaka, damu hiki maana kumimina tu inakaa kabisa. Ndio nimimina. Kaka, kile inazidi kunibana. Wewe, hii sauti utoke chini. Yenyewe.
Unaona hiyo?
Leo nafaidi ndugu. Kaka, leo nafaidi kunywa damu. Damu bado changa kabisa.
Ndio yenyewe.
Kwa nini maliza au nyumba lipo?
Bado ipo. Maliza. Mimi nakunywa mimi. Unakunoga nda?
Damu kaka tamu. Damu tamu.
Maana ninoga.
Sasa leo
nagamba leta yako.
Na nachukua nyama.
Anza na damu.
Damu eh? Sawa, ina shida.
Nyasu nani ba?
Aya.
Asu mali.
Aya. I see. Tamu eh?
Wewe.
Acha kabisa damu. Eh? Wenzenu tunakunywa maji. Kunywa damu, damu tamu.
Kunywa maliza hiyo.
Mazika yote. Kaka tamu. Hii tuweke. Unaweza kaenda sehemu tukapata nyingine.
Unabeba umumu?
Tupe.
Itatosha?
Na nachukua nyingi hata kama zipo mbili. Naongeza kiliba kingine. Mungu we. Mungu wa wachawi.
Huyo mpumbavu juzi. Oh. Ndio Mungu. Ndio laza hii tutapata wapi?
We. Hana chini
Mungu kwanza. Tunaenda kanisani. Kaza
Na damu napata sisi.
La ndio hii sasa. Ukisikia la maisha, kula nyama za watu.
Kula damu.
Damu.
Haya, kuna msambo. Ya mchezo hivi, masambo mchezo.
Ataweza. Eh?
Msambo.
Funga, funga. Funga laka laka.
Kweli msambo leo mtamu. Mungu wa wachawi wetu ni faida sana.
Tusahau. Twende kwa yule basi. Ili tukamaliza kazi.
Tunaenda.
Nani? Sasa tutachelewa. Tutachelewa.
Kule.
Tunashangaa unafika kule muda ule jua ndo kwanza na zama zama.
Sasa tuondoke.
Tuondoke.